Tudunde viwanjani. Michezo ya muhula ya kwanza baina ya shule za upili ilianza hii leo mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, ambapo mabingwa watetezi wa mpira wa mikono kwa wavulana Hospital Hill na Nairobi walianza kampeni yao kwa kushindwa na Kamito wa Pokot Magharibi mabao 31-29.
Mabingwa tetezi katika mpira kikapu ukipenda basketball kwa wavulana, timu ya Daktari Agrey kutoka Taita Taveta imeanza vyema kampeni ya kutetea taji lake kwa kuishinda Onjiko kutoka Nyanza zikiwa ni alama 60-53 katika mechi yao ya kundi la B iliyosakatwa hapa katika uwanja wa shule ya Nova Pioneer.
Last year, in our maiden appearance, we won the national trophy. It never stopped there. We went ahead to the Eastern Central and began and became number 2. This time we want to maintain our trophy at the national level and then go all along the way to win the Eastern Central in Rwanda.
Nao mabingwa tetezi upande wa wasichana ukipenda kina dada Kayatiwe kutoka kaunti ya Kwale walititika Amini DM kutoka kaskazini mashariki mwa Kenya alama 122 pasi na jibu. Mechi hiyo ilikuwa ya kundi la A.
Kwanza hiyo ilikuwa kwa kidogo ni huruma tumefanya, kwa sababu tulikuwa tuwafunge 200, lakini tukaona vile wenzetu pia bado kidogo, tukapatia nafasi, tukaweka timu ile nchanga ili angalau pia wapate afueni, lakini otherwise tungewachapa nyingi sana.
Kuhusu mpira wa mikono ukipenda handiboli, mabingwa tetezi kwa wavulana Hospital Hill kutoka kaunti ya Nairobi walianza kampeni yao ya kundi A kwa kushindwa na watani wao Kamito kutoka Pokot Magharibi mabao 31-29. Kumbuka kwamba katika msimu uliopita ama makala yaliyopita, Hospital Hill ilishinda Kamito katika fainali mabao yakiwa ni 30-25.
Nilikuwa na uchungu, tulicheza na Hospital finali na wakanishinda. So wakati nilienda shuleni nikaenda kuweza kutrain nikijua tukikutana na hawa hawawezi nichapa mara mbili.
Raga ya wachezaji 15 kila upande itakuwa na mshindi mpya baada ya mabingwa tetezi Kakamega High kutofanikiwa kuingia katika mashindano ya kitaifa ya mwaka huu. Matokeo ya leo ni kwamba kundi la A, Ofafa Jericho ya Nairobi ilishinda St Patrick's Iten ya Bonde la Ufa alama 19-11. Nayo All Saints Embu High ya Mashariki ilinyuka Mang'u High ya eneo la Kati alama 22-6.
Mtazamaji, baada ya taarifa hiyo tunakamilisha taarifa.